Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mmemtenda Mungu dhambi.
That's why many have sinned before God.
Naye hafanyi kazi kwa watu ambao wamejaa hofu.
And he does not work to people who are full of fear.
Furaha yao ni wakati wameshiba, mambo yao yamekuwa sawa.
Their joy is when they are satisfied that their things are working well.
Ndugu amekufaa kwa jambo, sasa umemwekea yeye tumaini.
A brother has benefited you now you put your trust in him.
Amekufaa kwa jambo, ndugu yoyote yule, ni dada, ni nani, ni jirani yako, ni mwanao, ni baba mdogo, ni shemegi yako, ni mkweo.
He has done something beneficial to you, be it your neighbor, who it is, or your child, or your uncle, be it your in-law, be it your in-law.
Amekupa si kwa sababu ni mkweo.
He has given you not because he's your in-law.
Wako wanawakwe, wako watu wanawakwe na wanalala njaa.
There are those who have in-laws. There are people who have in-laws and they sleep hungry.
Ni Mungu ndiye amemwamuru.
It's God who has commanded him.
Mtumaini huyo Mungu, usitumainie huyu mkwe
Trust in God. Don't trust this person
wala huyu mkasamwana.
or this daughter-in-law.
Tumaini Mungu.
Put your trust in God.
Mungu ndiye amemwamuru, na Mungu anaweza kumzuia kesho, na ulale njaa na huyo mwana unaye mwenye kazi.
It's God who has commanded him. And God can hinder him. And you will sleep hungry and you have that child working.
Mama akanambia, Rimba, somesha watoto usiwawekee tumaini,
My mother told me, Rimba, educate your children, but don't put your trust in them.
wapate kazi, wamtumikie Mungu wangu, wawe matajiri kwa kumtumikia Mungu.
They get employed and serve their God.
Watumikie Mungu ndipo watafanikiwa.
That they may serve God, that's when they will prosper.
Usiwawekee tegemeo ati uone na mwana yule atanifaa na yule.
Don't put your trust in them. That you see that I have that child, he will benefit me in this way.
Usiwawekee. Alinifundisha hivyo mama mwanzilishi.
The mother taught me that.
Wewe wasomesha mwana wasema huyu ataniokoa.
You are educating your child because you know that he will benefit you tomorrow.
Utaona wananyang'anywa akili ya masomo, wanakuwa vyoni vyoni,
You'll find that they cannot understand in school. They cannot understand
maana unawaita wokozi.
because you are calling them your saviors.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwokozi ni Mungu wa.
The Savior is God of.
Mfanye yeye mwokozi wako, mwekee yeye tumaini, mfanye yeye msaada wako.
Make him your savior. Put your trust in him. Make him your help.
Msaada wangu watoka kwa Bwana.
My help comes from the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio umeona wandugu wamejaa wasiwasi humu.
That's why you see brethren are full of fear.
Akiwa na elfu ndio unaona mgongo.
When he has 1,000, you'll see him singing joyfully.
Wakifanikiwa huwaoni.
When they prosper, you don't see them.
Mnawaona wakati wa shida.
You see them when they have problems.
Kufanikiwa, wakifanikiwa wametegemea kufanikiwa kwao.
When they prosper, they depend on their prosperity.
Wanaomwamini Mungu, wanamfuata Mungu, wamefanikiwa.
Those who trust in God, they follow God whether they have prospered or there is no prosperity.
Kufanikiwa kumepungua, wanasema Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
They say God off is a saving God.
Yeye hushusha tena huinua.
He brings down and brings up.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe ulipimwa na nini ukamtenda Mungu dhambi?
What were you proved in and you committed sin to God?
Mimi niliishi na asma hapa kama haitapona.
I lived here with asthma as if I will not be healed.
Nami nilipokuja Miracle nilisema uzima wangu ni kwa jina la Yesu Mungu.
And when I came to Miracle, I said that my wellness is in the name of Jesus.
Kila kitu changu ni kwa jina la Yesu.
Everything is in the name of Jesus.
Wa!
I mean,
Ilikaa kana kwamba haitapona.
it appeared it will not be healed.
Ndio kukazuka tabu.
That's when problems came.
Nilipooa ndio ikawa kabisa.
When I married, it became too much.
Mtoto akizaliwa anakonda mpaka inakuwa
When a child is born, he becomes weak and has a swollen.
kama fimbo.
He's so weak.
Amen.
Amen.
Tabu na manyonge yote yakaja nyumba hii.
Problems with all kinds of infirmities came to me
Mpaka nikafunga makaratasi.
until I covered my house with polythene papers.
Mpaka watu wa jirani wakaja wakanishikia kiuno.
Neighbors came holding their waist.
Jirani, jambo,
That neighbor, hi,
niuzie, unauza huku?
said to me, are you selling this piece?
Plot yangu mwenyewe nawaza Mungu akinifanikisha nitajenga.
My plot. I said, if God prospers me, I will build.
Lakini wanaona huyu mtu hiyo ya udongo nayo inaanguka.
But they feel this person, the muddy house is falling.
Hata amefunga karatasi, huyu mtu si anaenda kwao huyu.
He has even covered with polythene papers. Now this one is going back to his home.
Walikuja wakashika kiuno, uza mimi tu, naomba uniuzie.
They came holding their waist that sell to me. I'm requesting that you sell it to me. Okay?
Niwauzie kwangu huko.
I sell to you my home.
Hawajui mimi mwenyewe nina plan, hata nimeichora.
They don't know that I have even planned a plan.
Ninatumaini kwa Mungu wao siku moja isiyojulikana, Mungu ndiye anayejua.
I believe that one day not known, I will build.
Nitakuja jenga hapa.
I will build.
Hilo karatasi kwamba limenyang'anya tumaini kwa Mungu.
I had covered with polythene papers, but I had trust in God.
Nikawaambia siuzi. Wewe hapa nauza.
I told them, I'm not selling, so you're not selling.
Siuzi, nitajenga mwenyewe.
I'm not selling, I will construct.
Wewe tajenga.
So you will construct.
Tajenga.
I will construct.
Lakini huku natubu, Mungu wa mwanzilishi nisamehe.
While repenting that God of the founder forgive me.
Ufukara huu ni laana kwa kutokana na wazazi wangu.
This poverty is because of a curse. I despise my parents.
Unisamehe, uniwie radhi, uniokoe Baba.
Forgive me. That have mercy on me and save me.
Hali ngumu.
Very many difficulties.
Haya leo naja ashike kiuno, kumejengwa ukuta.
Now today, to come and hold his waist, a perimeter wall has been put.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote ni mipango ya Mungu hayo.
All that are God's plans.
Si kwa sababu Rimba ni mhubiri.
It's not because Rimba is a preacher.
Yamefanyika ili wazidi kujua Mungu huinua wanyonge kutoka mavumbini.
They have happened so that they know that God exalts the lowly from the dust.
Haya leo na aje ashike kiuno, atashikana wapi kwanza na niko ndani hapa.
And today, let them come and wait. How will he hold the waist and I'm inside?
Ndio muwe humu msiwe waoga.
So be here, don't be cowards.
Mumwekee Mungu tumaini, Mungu wao mwanzilishi.
Put your trust in God, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Karatasi lilienda tena likaenda, hata wewe udongo utaenda na karatasi litaenda kwa jina la Yesu.
The polythene papers went, and it went. Even the mud you are in will go, and the polythene paper will go in the name of Jesus.